Mimi naitwa Asha Mshimba Jecha na hapa nawakilisha ushirika wa Kati. Ushirika wa Kati unahusiana na mambo ya mifugo na maziwa, na ushirika huu umekusanya vikundi vya msingi, na kwa sasa hivi tuna vikundi karibu 10 ambavyo vimeanzisha ushirika huu wa Kati. Hivi vikundi vile vya msingi vimeungana pamoja, imekuwa kama umbrella hii inayoshughulika ufugaji na kukusanya na uuzaji wa maziwa na bidhaa zake. Tupo hapa Dole katika maonyesho ya Nane Nane. Kwa hivyo hapa tumekuwa tunashughulika na bidhaa za maziwa. Maziwa pamoja na bidhaa zake zote tunazalisha kama siagi, mtindi, samli pamoja na sharbati, juisi ya maziwa. Shughuli hii tulipoanza na kila tunapoendelea mbele imekuwa na soko sana, kwa sababu kama sasa hivi tumekuwa na wateja wengi wanaohitaji bidhaa hizi za maziwa, na hata mahoteli yamekuwa tayari yanatumia mtindi kwa ajili ya kupikia. Vile vile hata watu binafsi wanatumia mtindi kwa ajili ya kupikia masalo kama vile biriani na upishi mwingine. Na kwa maana hiyo biashara za maziwa sasa hivi imeongezeka sana na soko la maziwa limekuwa mno. Lakini hata wafugaji wenyewe wameonesha nia ya kutaka kubadilisha mifugo yao. Kama unavyojua watu wengi tulikuwa tunafuga ng'ombe wale wa kizamani, ng'ombe koko, lakini sasa hivi mfugaji anapopata pesa yake anatafuta ng'ombe wa maziwa ili aweze kupata maziwa mengi kwa wakati mmoja na aweze kupata manufaa kwenye biashara, lakini pia kwenye kujiwekea akiba na kuweza kufanya shughuli nyingine. Kwa hivyo sisi kuwepo Dole, lakini tukitoka Dole tutakuweko maeneo tofauti, na kazi yetu kubwa ni hiyo, kufuga pamoja na kukushana maziwa na biashara ya maziwa.
Maziwa mnazalisha kwa kutumia njia gani labda?
Maziwa tunazalisha kwa kutumia kwanza mifugo, na mifugo yenyewe iwe bora, na ndio maana tumesema tumetoka katika ufugaji wa kizamani wa ng'ombe koko, sasa hivi tunahamasisha ufugaji wa ng'ombe wa kisasa ambao mtu anaweza ng'ombe anaweza akatoa lita kuanzia 10, 15, 20. Lakini pia kumekuwa na mashirika yanatunga mkono kama shirika la Heifer, shirika la Heifer International, shirika la Mitamba ambalo nalo pia linatusaidia katika utaalamu, kutuelekeza wapi pa kupata mikopo na kuweza kukuza biashara yetu. Lakini pia wizara yenyewe ya Kilimo na Mifugo imekuwa ikiwahamasisha wafugaji kuweza kufuga kwa tija. Kwa hivyo wanahamasisha upandaji wa malisho, utumiaji wa mbegu bora za ufugaji, utumiaji wa mbegu bora za kupandishia ng'ombe AI, na kwa kiasi wizara imesimamia upandishaji wa mbegu kushusha bei kidogo. Kwa hivyo pia wafugaji wengi wamehamasika kupandisha ng'ombe wao kwa kutumia mbegu bora AI.
Sawa. Kwa upande wa wanawake mpaka sasa hivi mwamko wao ukoje juu ya swala hilo la mifugo kwenu nyinyi?
Mwamko wa wanawake umeongezeka kwa sababu kama zamani ufugaji wa ng'ombe ulikuwa unaonekaniwa mwanamume tu, lakini sasa hivi wanawake nao wamejitokeza kwa wingi na wamejiunga katika vikundi, na tayari kuna wanawake wameanza kupata mikopo ya ng'ombe. Walikuwa na ng'ombe wale wa kizamani, ng'ombe koko. Kwa hivyo sasa hivi wameweza kujenga mabanda, wameweza kupanda malisho na wameweza kuingia katika mkopo wa ng'ombe ambao unatakiwa ng'ombe ule unakopeshwa, ng'ombe ana mimba mpaka akizaa, ukianza kukamua maziwa ndo unalipa mkopo ule kupitia maziwa unayopeleka kwenye kituo maalum. Kwa hivyo pale unaanza kulipa mkopo wako kidogo kidogo, unasubiriwa mpaka ng'ombe aanze kuzaa. Kwa hivyo mkopo una nafuu sana kupitia Benki ya Kilimo. Kwa hivyo wanawake, mimi nahamasisha wanawake wengi wajitokeze na vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa hii. Wazee washazeeka, kwa hivyo wanaonekana muda wao wa kuishi unakuwa mdogo, lakini vijana akipewa mkopo wana uhakika, pamoja na kwamba kudra ya Mungu ipo, kijana anakufa, mzee anakufa, lakini kijana ana nguvu na anaweza kufuatilia ule mkopo wake na akaweza kurejesha kwa ufanisi mkubwa. Maziwa yanakusanywa kila siku, isipokuwa uzalishaji wa bidhaa inategemea soko, kwa sababu tuna wateja wengi ambao wanachukua maziwa fresh na wao wanaenda kufanya bidhaa nyingine. Sasa hapa sisi tuna tenki, kwa hivyo maziwa kama yanakuwa yamebakia, basi yanatumia yale maziwa kuzalisha bidhaa nyingine ambazo kama mtindi, samli, siagi na sharbati. Lakini kama hayakubakia, kwa hivyo tunawauzia wateja wengine wanaenda kutengeneza wao bidhaa hizo, ambao tuna wateja wakubwa ambao wanachukua maziwa mengi kuanzia lita 200 mpaka lita 250 mpaka 300. Tuna Islander ambaye anatengeneza mtindi, juice, Pamoja na yeye ni mtindi na juisi tu. Lakini pia tuna kampuni ya Maya, ni mzungu huyo Maya, anaitwa Maya, yeye anatengeneza cheese. Kwa hivyo naye pia anachukua maziwa mengi vile vile. Lakini pia kuna wazalishaji wadogo wadogo ambao wanachukua lita 20, lita 50, lita 70, na wao pia tunawauzia maziwa vile vile.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi biashara ikoje ya soko la maziwa?
Soko la maziwa limekuwa kubwa, tunasema kweli, kwa sababu ukiingiza maziwa lita 500 kwa kweli wachukuaji wanaweza wakamaliza maziwa yote. Kwa hivyo soko la maziwa limekuwa na hata unywaji wa maziwa umeongezeka. Lakini soko la maziwa limeongezeka zaidi kutokana na zamani maziwa mtu anayatumia kwa kunywa tu. Kwa hivyo yakibakia, yakiharibika anamwaga. Lakini sasa hivi maziwa hata kama hukuuza maziwa fresh, unaweza ukahifadhi, utaingia ndani utaona tuna tenki kubwa la kuhifadhi mpaka lita 2500. Kwa hivyo unayahifadhi maziwa na unauza kwa utaratibu polepole, watu wanakuja kununua na wanatengeneza bidhaa nyingine. Lakini kama hukubahatika watu kununua, basi sisi wenyewe pia tunatengeneza bidhaa za maziwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.